Bila shaka hujambo, ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, lakini nitakuwa na wachambuzi wangu Gift Macha pamoja na Tobias Sebastian Kubwa, nikiweza kuangalia yale ambayo yamejiri katika ligi kuu ya NBC, tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo ambao umemalizika hivi punde tu ukikutanisha Dodoma Jiji pamoja na Namungo. Kwanza mko vizuri?
Tuko vizuri, umependeza.
Naye pia umependeza.
Nashukuru.
Sambamba pia na mwandamizi.
Tobias.
Uko vizuri?
Nakuona.
Ndio.
TV haiongopi kaka.
Tukianza kuangazia kile ambacho kimetokea, tunafahamu kwamba kuanzia weekend jana ilikuwa ni siku bize sana katika wapenzi sisi wa soka, lakini pia leo imekuwa ni siku ambayo ni bize sana, na tunaona mchezo ambao umetoka kumalizika hivi punde, Dodoma Jiji dhidi ya Namungo. Dodoma Jiji akipata ushindi wa bao 1-0, bao likiandikwa katika changamoto ya mkwaju wa penalty.
Yeah.
Kwanza tukianza kuangazia mchezo mzima jinsi ulivyokuwa, ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mechi ambayo timu ziligawana vipindi. Dodoma walicheza kwa kasi kubwa sana kwenye kipindi cha kwanza. Walionekana kuna kitu ambacho wanakitafuta. Walionekana kuna matamanio ya ushindi ambao walikuwa nayo ili waweze kumove kutoka kwenye eneo la chini. Kwa hiyo walicheza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, walicheza vizuri sana, lakini kipindi cha pili mambo yalibadilika. Namungo waliukamata mchezo. Karibu kipindi chote cha pili wamecheza wao, wao ndo walishambulia nguvu ya Dodoma kwenye eneo la kiungo, waliweza kuikamata, lakini pia wakaizuia Dodoma isiweze kupata mashambulizi yake kwenye counter attack. Kila walipojaribu kwenda kushambulia kwa kushtukiza, tayari aliyekuwa mbele Anwar Jabiri tayari alikuwa na mtu ana mark. Walipokuwa wakijaribu kupita kwa Seif Karie, tayari kulikuwa kuna mtu ana mark. Walimpa pressure Emmanuel Martin akashindwa kabisa kupanda kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo wao kipindi cha pili Dodoma tuwapongeze kwa namna ambavyo Namungo walicheza, namna ambavyo waliwashambulia, wamefanya kazi kubwa sana kuweza kujilinda na kupata alama tatu muhimu ambazo wamezipata nyumbani.
Tobi, tukiangalia kwa upande wa Aliriat Lusajo ameshindwa tena kutikisa nyavu, anabaki na magoli yake yale yale ambayo alikuwa ameyapachika.
Yes, Lusajo ana maswali ya kujibu kutokana na performance ambayo amekuwa nayo. Performance aliyoanza nayo msimu ilikuwa ni performance super sana. Mabao 10 tangu amefunga mara mwisho bao 10 mpaka sasa tunazungumza ni michezo 8 mpaka 9 hajaweza kufunga bao la namna yoyote mpaka wakati huu. Ukiweza kuangalia kasi ya ligi ilivyo, kasi ya ufungaji ulivyo kwa vinara wawili, George Mpole ambaye katika mechi 6 zilizopita mpaka 7 amefunga magoli 5 consecutive. Hivyo hivyo kwa Fiston Mayele amepitia wakati mgumu hapo katikati, mechi 3 bila kufunga bao. Pengine ulitamani kumuona Lusajo anakuja kuchallenge kwa hao watatu, lakini Lusajo ameendelea kustack pale pale. Ila habari mbaya zaidi kushindwa kwa kupata kufunga mabao kwa Lusajo. Kuna baadhi ya mechi anaiweka timu yako katika wakati mgumu. For example, mechi kama leo unatamani profile, jina kubwa kama la Lusajo, matamanio ya kufanya vizuri, aweze kufunga bao ambalo lingeenda kuamua mechi. Mfano, angalia mabao ambayo amefunga George hivi karibuni, bao la jana limeenda kuipa pointi 1, bao la Mayele leo limeenda kuipa pointi 1 timu yake, lakini Lusajo ameonekana ule moto alioanza nao amepotea. Pengine harudi katika uwanja wa mazoezi kuanzia yeye, benchi la ufundi na wachezaji wenzake, apunguze pressure aliyokuwa nayo, harudi mchezoni, labda anaweza kushuhudia katika mchezo ujao akafunga.
Namna sasa, kabla hatujarudi kwako Gift, tuelekee kwanza pale Dodoma ambapo mwenzetu Timzo Kalugira amezungumza na makocha wa timu zote mbili mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo.
Ndio hivyo zinahitimishwa uwanja wa Jamhuri, mwenyeji akiibuka na ushindi wa pointi 3, goli 1-0. Naungana na makocha waweze kutuambia tathmini yao umeionaje dakika 90. Julio, mnapoteza mchezo. Mechi 7 ukiziangalia, karibu tuweze kusogea kwenye bango. Karibu kusogea hapa. Mechi 7 ambazo zimepita, ukiachana mechi dhidi ya KMC ambayo mlitoka suluhu ya bila kufungana ukiwa ugenini kwa KMC, zilizobaki zote umekuwa ukiruhusu magoli. Nini tatizo kwenye safu ya ulinzi?
Sijaelewa vizuri swali lako.
Umekuwa ukiruhusu magoli kwenye safu yako ya ulinzi. Nini shida? Ukiachana na mechi, yani mechi 6 mfululizo unaruhusu magoli. Ukiacha mechi moja tu kwa maana ya 7 kama unaanza kuhesabu ambayo ulitoka suluhu dhidi ya timu ya KMC.
Ukiondoa Yanga hakuna timu yoyote ambayo haijafungwa. Sasa sijui sisi tunaruhusu magoli namna gani? Mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea utaadhibiwa. Sisi kama hivi leo mpira umepigwa, umemgonga mchezaji wangu, Kwenye mkono, refa kaamuru penalty. Sasa ukishafungwa goli kama hilo unaweza kusema kwamba ni goli, lazima ipigwe penalty kutokana na kosa lililotokea. So far vijana wangu wamedominate, wamecheza vizuri, lakini hatukuweza kutumia nafasi ambazo tumepata. Wenzetu wamepata nafasi moja ambayo imekuwa ya penalty, wamefunga, wamepata pointi 3. That's football is.
Nini umekizungumza na vijana vyumbani, kwa sababu kipindi cha pili wameonyesha kubadilika sana tofauti na kipindi cha kwanza?
Ndio mpira ulivyo. Hata first half sisi kama tukucheza vizuri kwa kiasi fulani, wao walidominate. Second half mpira inabadilika na kuwa namna hiyo. Labda wao kwa sababu walisharidhika kwamba wamepata goli, that's why wakaja kwa kutaka kudefend. Sisi tukawa tumekuja tunataka kushambulia ili tuweze kushinda. Lakini mwisho wa siku wenzetu wamepata goli moja ambalo limewapa point 3 muhimu. Tunawapongeza. This is football. Still tunaanza mechi 6, tutajipanga vizuri kuhakikisha azma yetu ya kuingia kwenye zile best of 4 tupo, lakini hasa nafasi ya 3.
Kila la heri kocha.
Brigado.
Hayo ni Julio Tarantino Pelela akiyazungumza hayo kama ambavyo umemsikia. Kocha, karibu tuweze kuzungumza. Hongera kwa ushindi wa pointi 3. Kipindi cha kwanza ulivyocheza umeonyesha kucheza kwa kasi sana, lakini kipindi cha pili kumeonyesha kuwepo na tofauti. Nini vijana uliwaambia? Ilikuwa nitaketea kupata goli la mapema alafu kipindi cha pili mjilinde?
Ya, kama kawaida unapokuwa unacheza lazima uwe na game plan. Malengo yetu ilikuwa mechi ya leo tushinde, lakini tushapata kimoja. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza tunatafuta jingine, lakini huko tusio na tahadhari ili tusije tukapoteza hata hicho kimoja tulichokishika mkononi. Kwa hiyo tunashukuru vijana wamepambana, wamezingatia maelekezo. Ishara Mwenyezi Mungu amejalia tumepata goli moja. Tunaomba wapenzi wetu waendelee kutusapoti kwa ajili ya mechi zinazofuata. Bado tunayo matumaini ya kubakiza timu na hata kusogea nafasi ya 4. Inategemea ligi, unajua wenzetu wanapata na sisi tunaokota pia. Mara leo tumepoteza na mwingine kapoteza. Kwa hiyo bado mapambano yanaendelea. Naomba mshikamano watu wa Dodoma, tuendelee kushikamana, tuisupport timu yetu.
Tunaweza kusema ni kama mechi 4 hivi ambazo umesalia nazo mkononi. Kwa ushindi huu inakupa taswira gani kujiondoa kwenye kushuka daraja ama kwenda kucheza playoff?
Ya, kama nilivyoongea kwamba timu ya kwetu bado ni nzuri, uwezo upo. Kupoteza matokeo sio mwisho wa ligi. Wakati mwingine inatokea tunapanga tulivyopanga, tunafika sehemu wenzetu kule na wenyewe wanakuwa wametushika sehemu mbaya, bahati mbaya tunapoteza mchezo, lakini tunapokuwa na utulivu tukarekebisha makosa, tuna uwezo wa kusogea mbele. Tumerekebisha makosa ya Coast, leo tumepata nyumbani. Kwa hiyo tutaendelea kurekebisha zaidi ili tupate zaidi na zaidi. Cha msingi ni mshikamano. Naomba sana mshikamano kwetu sisi wachezaji, nani viongozi, makocha, wachezaji na watu wa Dodoma wanao support kama hivyo wanapokuja na tupa moyo. Wachezaji wanajituma, tutapata matokeo inshallah.
Nikushukuru sana kocha.
Asante.
Haya, umesikia, hizo ndo tathmini za makocha wakielezea dakika 90 zilivyokuwa katika uwanja wa Jamhuri hapa makao makuu ya nchi Dodoma, mwenyeji akiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo. Mimi ni Sports Team Sokarugira.
Ni mwenzetu huyo Timzo Kalugira kutoka pale Dodoma ambapo ameweza kuzungumza na makocha wa timu zote mbili. Lakini kule Mwanza, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Biashara United na Yanga uliochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba umekamilika kwa timu hizo kugawana alama, ni mara baada ya kutoshana nguvu katika dakika 90 kwa kufungana bao 1-1. Yanga ilikuwa ya kwanza kupata goli kupitia kwa mshambuliaji wake Fiston Mayele dakika ya 74 kabla ya Biashara kusawazisha kupitia kwa Collins Opare dakika 4 baadaye. Kocha wa Biashara United Vivier Bahati amesema matokeo ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Yanga na aina ya mchezo wa kujituma kwa wachezaji wake kunampa matumaini ya kusalia katika ligi kuu msimu ujao endapo morali na kiu ya kucheza katika na kutaka kupata matokeo itaendelea kuwa hivyo. Hayo yamesemwa wakati wa mkutano na wanahabari mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, huku upande wa kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze akisema hajaridhishwa na kasi ya mchezo huo na ameahidi kuzifanyia kazi changamoto ambazo zimeweza kujitokeza ili waweze kupata matokeo katika michezo inayofuata ukiwemo ule wa kombe la shirikisho.
Mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Biashara United kutoka kule mjini Musoma dhidi ya Da Young African umemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba na matokeo ni sare ya bao 1-1, kama tunavyoweza kushuhudia namna ambavyo magoli yamefungwa.
Juma Shaban Sujaya Pemba, Fiston Kalala Mayele, usijizime data, usijizime data, amefunga bwana Fisto, anasema mimi ndo king king. Wananchi wanachosubiri ni kutetema, ambia mimi hapa Fiston Kalala Mayele, bonge la striker, Ta ta ta, nimefunga. Ta ta ta, ongeeni. Zi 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 kama generator. Mwamba Fiston Kalala Mayele. Shabani Ada anamwekea vizuri Ambrose. Ambrose bado Awio anakwenda katika taki vizuri. Oh, Collins! 1-1 on the scoreboard. Collins Opare. Hii ni kama unazima furaha ya wananchi ndani ya dakika chache tu. Profesa Nabi icheza ni kama kutonesha kidonda. Shubiri naingia kwa wananchi.
Lakini baada ya dakika 90 kumalizika, waandishi wa habari tukapata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kutoa tathmini yao juu ya mchezo huu.
Kupata pointi moja kama mechi kama ya Yanga ni kitu kikubwa. Ukitazama sehemu wanasimama na quality ya wachezaji wanazo, inakuwa ni kitu kikubwa kwetu, ila isipokuwa tu tunatarajia kupata alama tatu. Tumepata kipindi cha kwanza nafasi kama mbili mwanzo mwanzo, kama dakika 10 za mwanzo, hata kama tungezitumia vizuri tungepata matokeo mazuri. Sasa
Mpatie credit opponent wa kwetu, ametupatia challenge, amefight uwanjani. Na kitu cha mwisho naamini kama leo mchezo wetu haukukua gisi ulikuwa, nilikuwa naona kama tulikuwa slow sana.
Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini kituo kinachofuata kwa timu ya Yanga ni kombe la shirikisho la Azam Sports Mei 28. Kutoka hapa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Ni mwenzetu hiyo Innocent Alois kutoka pale Mwanza akitusimulia dakika 90 zilivyomalizika. Tunaona Mayele ametetema, amefikisha mabao 12 sawa na George Mpole,
14.
14.
Yeah.
14.
14 sawa na George Mpole. Lakini pressure tunaona kwamba kwake ilikuwa ni kubwa sana kwa michezo ile ambayo ya kufunga ukilinganisha na Reliants Lusajo ambaye hajafunga kutoka mwezi wa pili.
Na hichi ndicho ambacho huwa tunasema timu kubwa zina changamoto kubwa, na mchezaji anapokuwa kwenye timu kubwa anaweza kufanya vizuri, unampongeza kwa sababu michezo mitatu ambayo Mayele ya kufunga, presha yake ukiambiwa kwamba Reliants Lusajo ana michezo 9 hajafunga tangu alipofunga mwezi Februari
Sahihi.
Wa pili.
dhidi ya Mbeya City mwishoni mwa Februari mpaka leo hajafunga. Unaweza ukaona pressure ambayo yuko nayo Lusajo ni kawaida, inaonekana hakuna pressure ya mashabiki, watu hawamzungumzi sana, lakini tazama shangilia ya Mayele leo namna ambavyo amekwenda. Tunazoea akifunga atakwenda kutetema, haendi mbali sana, lakini ameishangilia kwanza kwa kishindo kikubwa ndipo akaenda kutetema. Kwa hiyo ni kucheza timu kubwa, pressure ni kubwa, mabeki wanakukamia, lakini napenda namna ambavyo Mayele ameweza kuinyonya ile pressure, ametulia, amekwenda kufunga. Ni boost kubwa kuelekea kwenye dabi. Tunajua goli lake la kwanza ambalo amefunga tangu alipokuja nchini alifunga kwenye dabi, na amefunga leo akielekea kwenye dabi.
Sahihi.
Kwake ni boost kubwa, na nadhani mabeki na safu ya ulinzi ya Simba ina kazi ya kufanya kumzuia kwenye mechi ya kombe la shirikisho.
Lakini vipi kwa upande wa kocha Vivier Bahati ambaye amezungumzia kuridhishwa na matokeo ambayo ameyapata siku ya leo?
Yes, binafsi hata kama ningekuwa kocha mimi, Gift au wewe Akida, ungeridhishwa na kile ambacho Biashara wamekipata leo. Kabla ya mchezo huo Yanga walikuwa wanahitaji pointi 4 tu kujiweka katika 100% za kutoa ubingwa, na asilimia kubwa za watu waliwapa Yanga nafasi ya kupata pointi 3. Kwa nini? Kuna fakta nyingi. Umetoka kutaja huo ubora wa Mayele, Yanga hajapoteza mchezo wote. Yanga ina namba nzuri kwenye msimamo pengine kuliko timu yoyote kwenye ligi, na ndio maana mpaka sasa inaongoza ligi. Watu waliamini wataenda kupata point 3. Lakini kwa Biashara, kwa nini haikupewa nafasi hiyo? Kutokana na namba walizokuwa nazo. Kabla ya mchezo huu ilikuwa nafasi ya pili kutoka mkiani, kwa maana Mbeya Kwanza walikuwa wanafuata wao. Ukiangalia distance ya pointi ambazo walikuwa nazo Yanga 63 mpaka pointi ambazo walikuwa nazo Biashara ni zaidi ya pointi 20 na plus. Biashara kuweza kupata pointi moja dhidi ya Yanga ambayo ipo katika performance bora kwa sasa si kitu kidogo. Kwa hiyo kwa mwalimu Vivier ana nafasi na ana deserve kusema hicho ambacho amekisema. Na ukiangalia mechi kuna nyakati waliishika, haswa dakika za mwisho walipata chance ambazo labda wangeongeza utulivu na ukomavu wangeandika bao lingine la pili ambalo lingewapa pointi 3. Lakini kuna nyakati ambazo Yanga walikuwa bora pengine kumaliza mechi mapema hata huko dakika za jioni zisingefika. Ameweza kuhimili pressure ya Yanga, timu yake haijaruhusu bao. Kwa kwake Amefurahishwa na amedeserve na yuko proud kwa hiyo pointi moja ambayo ameipata dhidi ya Yanga. Si kitu kidogo kwa Yanga hii ya sasa kupata pointi moja tena dhidi ya Yanga. Kwa kwangu mimi naungana na Vivie kwa hicho chokipata, lakini kwa Yanga performance nzuri wameonyesha hasa kwenye hafu ya kwanza mpaka hafu ya pili mara baada ya kupata bao.
Lakini tukiangalia pia katika vita ya kuweza kusalia katika ligi ya Premier, kama ambavyo kocha Vivier Bahati amezungumza kwamba kubwa lililopo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba timu inasalia katika ligi ya Premier.
Ndio. Ndio.
Tunaona kwamba mwenye aliyepo katika nafasi salama ni timu 4 pekee za juu, lakini wengine wote waliosalia hakuna mwenye uhakika sana. Na Mungu naye pia leo tunaona sare, tunaona licha kwamba amepoteza lakini yupo pazuri.
Na tunasema kuna ambao wapo kwenye eneo salama au watu wanne wa juu. Huwezi ukasema tena Namungo yupo kwenye eneo la kushuka alama 37 na aliyoko mkiani na aliyopo kwenye eneo la kushuka na alama 24, unaona kabisa ni haiwezekani huyu akamfikia. Lakini kuna ambao wana nafuu. Sasa hawa kina Geita kuja kundi lao hapa juu, kina KMC,
Kagera.
kina Kagera wana nafuu. Alafu sasa kuna hawa ambao wana hali mbaya, ambao miongoni mwao ni huyu Biashara yupo Mbeya Kwanza, yuko Tanzania Prisons, hawa hali yao bado ni mbaya. Kwa hiyo wanahitaji kupambana sana kwenye michezo minne iliyosalia waweze kujinusuru.
Hao walikuwa ni wachambuzi wangu Gift Macha pamoja na Tobias Sebastian, kama ambavyo umeweza kuwasikia wakikuangazia mambo mbalimbali ambayo yameweza kujiri katika ligi kuu ya NBC. Lakini kesho tena kutakuwa na mchezo mwingine. Kwa sasa ni washukuru, tutaonana panapo majaliwa kesho tena.
Tunashukuru pia. Inshallah.
Asante.
Mimi ni Akida Kilango, nilikuwa na Gift Macha pamoja na Tobias Sebastian. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi.
Ambazo mechi tatu za nyumbani tunazotegemea kucheza kuna Simba, kuna Ruvu, kuna Kagera. Away tuna Azam, tuna KMC. Mwenendo wa timu sio mzuri kwa sababu tushapoteza mechi mbili mfululizo na tunahitaji na hapa kwenye ligi sisi ni watu wa mwisho kwenye msimamo, lakini naamini ligi bado haijaisha. Tuna imani tutapata pointi tatu hizi za kesho kutwa zitaenda kutupa mwongozo mzuri ni jinsi gani tunavyosalia kubaki ligi kuu.
Tumekuwa hatupo na walimu wetu, tunakosa huduma zao pamoja na huduma pia ya meneja. Kwa hiyo inatuasili sisi kama wachezaji, ila pia tunaendelea kufuata maelekezo kutoka kwa mwalimu aliyokuwepo, na tunatoa ushirikiano mkubwa kwenye benchi la ufundi hili lililokuwepo sasa hivi. Ukiangalia tulikuwa tumejipanga kushinda mechi zote mbili, kwa sababu sisi kwa mechi tulizokuwa tumebakiza ni mechi ambazo tunahitaji kushinda, iwe ni nyumbani au ugenini, lakini bahati mbaya tumeweza kupoteza michezo miwili mfululizo.
Kumbukwe Ruvu bado wanawahitaji Mbeya Kwanza waweze kucheza nao, KMC, Simba pamoja na Azam. Sasa unaweza kuona kwamba ni kibarua kikubwa ambacho pengine walimu wanaweza wakahakikisha wanaandaa mipango ambayo ni ya uhakika zaidi ili kuhakikisha wanabaki ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kutoka ndani ya uwanja huu wa Majimaji uliopo hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwijengo, Azam Sports.
Katika harakati za kukabiliana na matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuja na mpango mkakati wa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo walimu wanaofundisha michezo mashuleni, madaktari pamoja na makocha na walimu na makocha wa klabu mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba hilo linakuwa halijitokezi. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Dr. Christine Lwambano ni mratibu wa masuala ya kupambana na dawa haramu michezoni kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Anasema huu ni mkakati maalum wa kidunia kutokana na Tanzania kushiriki mashindano mbalimbali na kuweka bayana kuhusu baadhi ya wachezaji waliowahi kufungiwa.
Takriban kwenye riadha ni wachezaji watano waliopimwa na kupata hizo adhabu kwa miaka mbalimbali, miaka tofauti tofauti. Football tunao mwaka 2019 walifungiwa, mchezaji mmoja alifungiwa.
Afisa michezo mkoa wa Mbeya Robert Mfugale anaeleza kuwa mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka. Maelezo yake yakaungwa mkono na chama cha mpira wa miguu mkoani Mbeya Mrefa.
Watoto wanavyotumia wao wanawaza tu ile matokeo ya siku moja.
Kwa mfano mtu anakimbia mita 100 anawaza tu baada ya kumaliza mita 100 atakuwa ngapi, lakini anasahau kwamba athari ambayo anaitengeneza pale ni ya miaka 50 mbele.
Kama chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mbeya nimejaribu kuwaita makocha wangu. Kwa maana hiyo, baadhi ya makocha ambao wanashiriki moja kwa moja na wachezaji katika vilabu wenyewe watapeleka ujumbe moja kwa moja.
Kwa upande mwingine, washiriki nao wanaeleza kuwepo kwa wimbi la baadhi ya wanamichezo kutumia dawa za kuongeza nguvu bila kujua madhara yanayoweza kujitokeza kwa siku za usoni.
Mashindano ya UMITASHUMITA na UMISETA, watoto huwa wanakuwa sana na hizi dhana za kutumia antidoping kwa kutokana na mazingira yao ambayo wanaishi na pia kutokana na wanakuwa hawana elimu.
Mafunzo haya yanafanyika ikiwa ni utekelezaji wa mkataba wa kimataifa kuhusu michezo uliosainiwa na Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2017, huku serikali ikiandaa sheria ya kuunda chombo maalum cha kupambana na dawa na mbinu haramu michezoni. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kesho katika uwanja wa Mabatini kutashuhudiwa mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC ambapo wenyeji Ruvu Shooting watakuwa na kibarua kizito dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Ruvu Shooting wanaamini kwamba mchezo huo ni mgumu, lakini wana uhitaji wa pointi 3 ili kujiweka salama katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama kutoka Bukoba na kufika hapa Mlandizi. Tumetembea umbali mrefu sana, lakini all in all tunaendelea na maandalizi. Kwa jioni tutaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Tunajua mechi ya kesho itakuwa ni ngumu sana kutokana na ubora wa timu ya Azam na benchi la ufundi, lakini sisi tumejipanga ili tuweze kupata matokeo chanya kwa mchezo wa kesho. Tukipata ushindi kwa mchezo wa kesho utatutoa pale chini tulipo na tutapanda juu. Kwa hiyo tunauchukulia uzito sana kwa mechi ya kesho kwa ujumla ili tupate matokeo chanya.
Leo jioni tutaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kesho. Kwetu kama wachezaji tumesafiri salama, tupo vizuri, tunamshukuru Mungu. Pia tutapata mazoezi ya jioni kuwasikiza makocha wetu, makosa tuliyofanya katika mechi iliyopita na kurekebisha na kwenda kupambana kesho tupate matokeo chanya katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunaenda kupambana tukiamini mechi ni ngumu, ila kwa upande wetu pointi 3 ni muhimu zaidi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini kesho tutaondoka na pointi 3 inshallah.
Kocha wa timu ya soka ya Azam FC Abdi Hamid Mwalin amesema timu yake imejiandaa vyema kuvaa mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting ambao unatarajiwa kuchezwa Mei 24, yani kesho, katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Akizungumza mara baada ya kukamilika kwa mazoezi ya maandalizi ya kikosi hicho mjini Morogoro, kocha Mwalin amesema licha ya baadhi ya wachezaji wake kuwa na majeraha, lakini timu itahakikisha inabuka na ushindi ili kujiweka na kuendelea kusalia katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
One thing that our guys made clear is that when they're up for it and they know that we need to win games, they step up. And now is finding the consistency, and they know that at this part of the season, every win counts. So I believe that they don't need any more motivation from now until the end of the season. So I'm very confident that we'll go there tomorrow and we'll do a good job, inshallah. Some are hopeful for tomorrow, some are doubt for tomorrow. Obviously, we will have to decide more closer to game time. But it's a little unfortunate. Obviously, at this point, you would much rather have all of them available, but we don't want to risk it either because we have a lot of games. In this short period of the season, we have an FA Cup semi-final, so we don't want to force anything that will be long, long term. So we'll assess them as we go closer to the game.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa kesho ni kule mkoani Mbeya ambapo wenyeji Mbeya City watawakaribisha wagosi wa kaya Coastal Union kwenye uwanja wa Sokoine. Kuelekea katika mchezo huo, walimu wa timu zote mbili wameelezea matarajio yao huku wakikiri ugumu wa mchezo hasa kutokana na nafasi za timu zao kwenye msimamo wa ligi hiyo.
Mwenye kushuka na ala mwenye kuchukua nafasi ya nne, wote tunataka. Ligi hii jamani inachagizwa na watu kufanya vibaya, na pia kuna hela zipo hapo juu, pana senti, pana nafuu kidogo ipo, wenzetu Azam wameweka hapo. Tutatoa roho kwa hizo pesa na tutatoa roho kwa nafasi mtu ataki kushuka.
Kwa nikasema mwenye salama ni Yanga peke yake, wengine wote tunafikizana.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Tumesafiri salama kutoka Tanga mpaka hapa jijini Mbeya. Mechi yetu ya kesho itakuwa ni ngumu sana ukiangalia kutokana na wapinzani wetu walivyo. Kikosi chao msimu huu kimekuwa ni kizuri sana. Ukiangalia hata mechi ya kwanza tuliokutana nao walikuwa ni unbeaten, lakini sisi ndo tulianza kuwafunga. Mechi ilikuwa ni ngumu, ilikuwa piga ni kupige, lakini Mwenyezi Mungu atusaidia tukaondoka kwa ushindi wa 3-2.
Maandalizi yetu yako vizuri kwa ujumla, na tumetoka katika mechi yetu ya Dar es Salaam, mechi ya away tumepoteza, lakini tunakuja nyumbani kuja kujipanga kuhakikisha kesho tunapata ushindi. Na morali iko juu ya wachezaji kwa sababu tunajua nini tunachokitaka na mechi ya kesho ni muhimu sana, na tunajua kwamba tunacheza na Coast, timu ngumu ambayo ilitufunga raundi ya kwanza. Kwa hiyo tunakuja kupambana kuhakikisha kwamba tunalipiza kisasi katika mchezo wetu wa kesho. Tumefanyia kazi mapungufu yalionekana katika mchezo uliopita.
Maandalizi ya mwisho yashafanyika na mwalimu kishaandaa game plan yake. Kilichobaki ni sisi wachezaji tu kwenda kuzitimiza zile dakika 90 katika mchezo wa kesho. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Coast ni timu nzuri, lakini sisi tumejipanga kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Hatuna option nyingine zaidi ya matokeo ya point 3 katika mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo ambao tunauangalia kwa jicho la pili, na pia vile vile ni mchezo ambao ukitupatia point 3 kesho.
Ligi ya mpira wa kikapu mkoani Mbeya inataraji kuanza hivi karibuni, na sasa tuungane na mwenyekiti ili kuweza kufahamu ni yapi yanakwenda kujiri huko mkoani Mbeya.
Ya aina yake ambayo haijapata kufanyika mkoani Mbeya, na itatanguliwa sasa na shindano la ufunguzi ambalo ni la East na West, ambapo litafanyika siku ya Jumatano, ambapo litashirikisha mapro wote wa mkoa wa Mbeya ambao watashiriki ligi na wale ambao watacheza kwa pamoja kwenye shindano hilo ambalo litafanyika siku ya Jumatano la uzinduzi, ambao pia itakuwa na pro wa East na West wa wanawake. Mgeni rasmi wakati wa ufunguzi watakuwa viongozi mbalimbali wa michezo wa mkoa wa Mbeya, lakini tumemwalika na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, ambaye kama atakuwa na nafasi nadhani tutajumuika naye pamoja siku ya Jumamosi wakati tutakapokuwa tukifungua ligi hiyo. Na itachezwa kwenye viwanja vya Mbeya Catholic Youth Center, itachezwa pia kwenye uwanja wa Sangu, tutakuwa na uwanja wa Iyunga na uwanja wa Kiwila Tukuyu, ambako nako itakuwa ni mara ya kwanza kuona mashindano ya ushindani yakifanyika Mbeya, hasa sehemu zile za Tukuyu.
Kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, mashabiki wa Simba na Yanga jijini Dar es Salaam wameendeleza tambo zao huku kila mmoja akijisifu kufanya vizuri katika mchezo huu ambao utapigwa tarehe 28 ya mwezi huu katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza.
Kwa naamini mechi hiyo ya kitaalamu na kifundi na mechi ya kumfukuza kocha wa Simba Pablo. Nazungumza maneno haya sikio kama Pablo ni mechi ya kumuondosha ya msimu ndio mwisho wake, akarudi Spain, kwa sababu watafungwa kwa FA na kwa ligi na mechi nyingine watalosti, na Simba safari hii wamekwisha.
Mimi nahisi kwamba labda tungekuwa tunazungumzia klabu bingwa, sio ligi ya Tanzania tena, kwa sababu timu ambayo haijafungwa duniani ni Yanga. Labda katika target yetu sisi ni klabu bingwa, sio ligi za hapa nyumbani. Kwa sababu kama Simba ameshinda amechurupuka mara mbili hapa, nahisi kula usalama utakuwa haupo. Itakuwa nakufa nyingi kama sivyoangalia.
Kwa hiyo ndio dakika ya kwanza tu, yani zile sekunde sekunde, Mayele tayari anawawasha wale, alafu anatetema. Kule tuliko kule sisi nyumbani, yani kule wala tuna wasiwasi. Wenye wasiwasi wao maana walitangulia. Sisi unajua mtoto lazima umtangulize. Nenda wewe sogea, alafu mzee anafuata nyuma. Kama unavyoona tembo anatanguliza wale wadogo wadogo, alafu mwanaume mwenyewe anakaa nyuma.
Yaani sio yeye tu, tutatetema wote. Mimi mwenyewe nitakuwepo ndani ya uwanja wa Kirumba, naenda mwenyewe. Nitatoka huku naenda kwa ajili ya kwenda kutetema. Naona nikitetemea huku mbali.
Sisi tunataka sasa hivi tuwafilisi makombe yote tubebe. La kwanza hili tayari. Na hilo lazima tuchukue. Yaani iwe isiwe. We tarehe 29 njoo hapa unifuate. Utapata jibu hicho ninachokiongea. Hawatoki, lazima tuwapige mbili.
Kwa kuzingatia kuwa kwamba tumesha poteza matumaini kwenye ligi, lakini
Namna sasa tuungane moja kwa moja na Patrick Nyembera ambaye yuko pale mkoani Mwanza na anakwenda kuzungumza na wachezaji wa zamani kuelekea katika dabi hii ya Kariakoo ambayo itapigwa katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza.
Shukrani sana Akida Kilango, hiyo ni Mshikemshike, najua kwamba ushawashika vya kutosha, lakini habari muhimu ambayo tunaendelea nayo ni yale ambayo yanaendelea au kuelekea katika nusu fainali Azam Sports Federation, hususan katika jiji la Mwanza. Mimi nimepokea kitofauti leo hii na unguruma na wewe nikiwa katika hoteli ya Spalo, nikiwa na wakongwe, baadhi ya wakongwe wa soka ambao walivuma na timu ya Pamba, nikiwa na mzee Hafan Ngasa senior, lakini pia nikiwa na Fumo Felician. Hawa walicheza kwa vipindi tofauti katika timu ya Pamba. Na ukitaka kulielewa hilo basi hebu usikie jinsi gani Azam Sports Federation Cup inavyopokelewa. Fumo, nashukuru sana, lakini nasema kwamba shukrani zangu kuja kwenu ni lazima nianze kuzipokea kwamba nimekuja kwenye jiji la Mwanza kwa ajili ya nusu fainali hizi.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa muda huu nikisema kwamba karibuni katika jiji la Mwanza, jiji lenye mandhari nzuri, jiji lenye hali ya hewa kama toka mmefika iko vizuri. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha kwa moyo wote mmoja mkumbufu. Karibuni sana.
Naam, hili kukaribishwa, lakini pia mzee Ngasa kwa upande wake mmemsikia na mnamuelewa mzee Ngasa. Azam TV Mshikemshike wako hapo, wanataka kujua kweli kama nyinyi wenye kabumbu lenu mmetukaribisha vipi hapa kuelekea nusu fainali ya Azam Sports Federation.
Mimi kwanza nashukuru kwa kupata mwaliko wa kuja kuwakaribisheni katika jiji la Mwanza. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Kwanza tumefurahi ujio wenu, na pili tumepanuka kabisa kuonekana katika nchi nzima kupitia Azam TV. Kwa ujumla karibuni sana, mmetuhamasisha na sisi hata Mwanza tukipata TV yetu itakuwa ni vizuri, lakini Azam nawapongeza, karibuni sana Mwanza.
Tunaangalia kuelekea mchezo wa nusu fainali ambao utafanyika tarehe 28 Fumo. Sasa katika hili nyinyi mmetukaribisha, nini ambacho watu wanapaswa kufahamu wanapokuja katika jiji la Mwanza, hususan kuangalia mechi kubwa kama hiyo ya Simba na Yanga katika hatua ya nusu fainali?
Kwa kifupi ni kwamba watu waweze kujitokeza kwa wingi kwa sababu ni mechi ambayo itakuwa ina raha yake, kwa sababu kila timu itataka kuonyesha uwezo wake. Timu kama Simba kwa sasa hivi imeshapoteza mwelekeo wa ubingwa wa Tanzania, kwa hiyo hawatakubali kufungwa kirahisi katika kombe la FA, na Yanga watataka washinde kama alivyosema kiongozi msemaji wao Haji Manara kwamba atachukua ubingwa mara 28 na atachukua vikombe vyote.
Wewe Fumo, lakini Ngasa umekaa muda mrefu, vipindi vingi, na nafahamu nitawaambia baadaye. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa na mahaba na timu fulani ambaye haikuwahi kukusajili ukaenda kuchezea timu nyingine. Hayo watakuja kuyafahamu. Lakini nini ambacho mimi ambaye nakuja leo hii mmenikaribisha nikiwa nataka kujua soka, historia, viwanja na nini, maeneo gani natakiwa nije nitembelee, na wale wanaokuja hapa maeneo gani wanatakiwa wajikite?
Kwa kweli burudani nzuri sana iko kwenye viwanja. Viwanja vikubwa vya Mwanza viko viwili, uwanja wa Nyamagana na uwanja wa CCM Kirumba. Sasa kwa ujio wa wageni, mimi nawahamasisha vijana wengi ambao ni wafanyabiashara, ndio kipindi kizuri hiki cha kufanya biashara na wageni ambao watakaokuja katika hizi mechi ya tarehe 30 ambayo itakuwa nusu tarehe 28 ambayo itakuwa nusu fainali kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kipindi hiki kizuri sana cha kujiandaa kibiashara, na unaweza ukatoka katika kipindi hiki kama utakuwa na biashara ya halali ambayo umepanga bana nitoke kimtaji, ndio kipindi hiki kizuri sana.
Lakini tukiangalia pia amsha umekaa wewe na nadhani katika ujana wako tayari uliangalia mechi, na hamna mechi ambayo inazungumziwaga kama ile iliyopigwa Nyamagana, historia yake bado inavuma katika mkoa wa Mwanza.
Inavuma, lakini kuvuma kwake ni kwa tukio lililotokea la mchezaji mmoja wa Simba nadhani alipoteza maisha katika mechi hiyo. Hiyo ndio kidogo inavuma sana, lakini wengi ambao wanazungumzia mpira kwa sasa hivi walikuwa watoto wadogo sana. Hata mimi mwenyewe miongoni mwao, lakini niliingia kwa kushikiliwa mkono ili kwenda kuangalia hiyo mechi. Lakini sasa siwezi kuweka kumbukumbu sana tofauti, labda mechi moja ambayo imeleta kumbukumbu ile ya fainali nyingine ambayo ilikuwa kwa waliamulia kwa mikwaju ya penalty. Kama sikosei, Mwakalebela alikosa penalty katika mechi hiyo. Hiyo ndio kidogo leo inazungumzwa sana. Lakini tough game labda tuisubiri kwa sasa hivi.
Tough game inabidi kuisubiri kwa sasa hivi. Na Fumo tumemsikia Mzee Ngasa hapa, lakini Mwanza ina historia nyingine ya kutoa wachezaji ambao wanaenda kucheza katika vilabu hivi. Kwa nini kumekuwa na historia hiyo? Yaani kwamba watu wanacheza katika timu hapa lakini bado Wanaziangalia timu zile mbili za pale Dar es Salaam, na wewe ni mmoja wapo ambaye ulienda 93 kule.
Naweza nikasema kwamba watu bado, ukichukulia karibu kila timu inayocheza ligi kuu ya Tanzania bara ina wachezaji kutoka Mwanza, na bado mpaka timu za daraja la kwanza, la pili bado zina wachezaji ambao wametoka Mwanza. Kwa hiyo naweza kusema Mwanza ni kama chuo kikuu cha michezo, kama ilivyokuwa wakati tukiwa Pamba ilikuwa inafahamika kama Mwanza ni chuo kikuu cha kutoa wachezaji. Kwa hiyo itazidi kuendelea na bado kitakuwepo.
Mzee Ngasa, hamkuonekana. Azam TV imekuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwa kuweza kuonyesha mechi zote za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ujio wa Azam TV, mapinduzi ya Azam TV katika kuonyesha michezo hii na pia kuja kulirejesha na kudhamini kombe hili ambalo tunaangalia nusu fainali yake itakayochezwa tarehe 28. Kwako wewe uliyepitia katika maeneo haya na kuona ni nini ambacho Azam TV imekiongeza kwa kuleta mapinduzi haya katika uonyeshaji wa michezo ya ligi na michuano hii maalum ya shirikisho ambayo wao wanaidhamini.
Ukweli kwamba mimi nawapongeza tena na tena Azam TV kwa kujikita katika kuonyesha soka la Tanzania na nje ya nchi. Lakini kwa soka Tanzania nawapongeza sana. Matokeo yake wachezaji wengi wana wivu kwamba na yeye lazima acheze ili aonekane kwenye TV. Ukweli kwamba wamehamasisha vijana wengi ambao walikuwa wameshakata tamaa ya soka, lakini baada ya kupata tukio la kuonyeshwa katika TV wameamua na wenyewe sasa wajitahidi kutoka daraja la chini ili aje juu ili apate kuonekana, aidha kwa ndugu zake au kwenye vilabu vingine ambavyo vinahitaji wachezaji kutoka kanda ya Ziwa. Basi mimi nawapongeza sana Azam, nawapongeza mno mno.
Fumo, kungekuwa kuna uwezekano wa kurudisha siku kwa miaka hiyo, na Azam TV ipo inafanya hiki ambacho nakifanya kwa hapa Mwanza, wewe ukiwa uwanjani, siku zimerudi, ingekuwaje?
Kwa kweli sijui, kwa kweli. Yaani kama ingekuwa tunarudi ujanani, kwa kweli nadhani Tanzania tungefika mbali sana, kwa sababu kizazi chetu kilikuwa na uwezo mkubwa sana sana, na sisi tuweza tulikuwa tunafanya sana mazoezi, na hiyo ndio silaha yetu kubwa sana, tofauti na sasa hivi.
Katika jambo ambalo tumeliona Ngasa na Fumo ni wachezaji. Unasema kwamba kuja kwa Azam TV huku katika maandalizi ya michuano hii ya game ya nusu finali kati ya Yanga na Simba, tumeona rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia akiwa na wachezaji wa zamani. Nini ambacho amekifanya kwenu nyinyi wachezaji wa zamani na ambayo imehusishwa moja kwa moja na haya ambayo Azam TV wamekuja kuyafanya huku?
Mimi kwa kweli ninampongeza sana Rais Karia kwa wazo au tukio alilofanya siku ya leo. Alilitayarisha toka jana na leo amelitimiza. Ukweli kwamba ametukomboa na ametutoa tongotongo ambazo tulikuwa nazo sisi kama wachezaji wa zamani katika uingiaji wa mpira. Ukweli katika mkoa wa Mwanza wacheza mpira wa zamani hatuthaminiwi katika uingiaji wa mpira, na viongozi wapo hapa wa Mwanza wanatutambua na tunakutana nao kila siku, lakini uingiaji wa uwanjani, mimi binafsi mechi ya jana sijaja uwanjani. Wamenibembeleza wachezaji wangu wa zamani, bwana twende twende bwana, kuna free pass ya kwamba mpaka niipate tiketi ndio mimi nitaingia. Ukweli kwamba nimemshukuru sana kiongozi wetu Karia, Mungu amjalie awe na moyo wa aina hiyo hiyo. Na vile vile hawa viongozi wa mkoa wa Mwanza ambao tunaishi nao sisi hapa wabadilike basi, mpaka mtu wa mbali aje atusaidie sisi. Sisi tunapenda kwa mpira. Mimi burudani yangu ni mpira. Ni lazima niingie hata daraja la tatu mimi huwa naenda kuangalia. Lakini sitaki kero ya kuingia uwanjani. Na vile vile mimi binafsi nishajiapia siwezi kulipa kiingilio cha kuingia uwanjani. Siwezi, nimlipie nani? Nimecheza na bado vile vita nadai. Tumekopwa sana katika mipira. Sasa nataka burudani yangu mimi niangalie mpira. Sasa unazuiliwa uwanjani. Anapita mtu mwingine kwa sababu anashabikia timu fulani, anapita, wewe unakaa pale pale, unaomba vipi, lipa au kitambulisho iko wapi? Hicho kwa kweli leo nampongeza sana. Aendelee hivyo hivyo. Na ndani ya hizi siku tena tutamuomba ili hata kadi tupewe ili huo utambulisho wa kudumu. Nampongeza sana.
Fumo, ulikuwa ni mtu mmoja unayelalamika sana kwamba sio kwamba una kipato, kipato kipo, lakini naona kwamba hili limeweza kutibika. Lakini pia tunazungumzia Azam Sports Federation nusu finali, kuna mchezo ambao utapigwa Mwanza na nafahamu siku ya pili yake kuna mchezo utapigwa Arusha, kwa namna mbili tofauti. Umechezea uwanja wa CCM Kirumba kwa miaka mingi na umekuwa ukiuona uwanja wa CCM Kirumba kwa miaka mingi, unauonaje kwa ajili ya kabumbu hili la tarehe 28?
Nadhani uwanja wa CCM Kirumba umeandaliwa za takriban wiki 3, ulikuwa umefungwa kwa ajili Ya mechi kubwa kama hiyo. Kwa hiyo uwanja, na leo tumeshuhudia pichi nzuri. Kwa hiyo sioni tatizo la uwanja, ni timu tu kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo na imani kwamba tutaona burudani safi sana, Simba ikicheza mpira, Yanga ikicheza mpira. Atakayepata nafasi atapata goli tu.
Naam, shukrani sana. Huyo ni Patrick Nyembera kutoka pale Mwanza, tayari kabisa akiwa anazungumza na watu mbalimbali kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports utakaopigwa Jumamosi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.